Transformation. Yani maisha ni mabadiliko ya hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukiona umevuka hatua moja, mshukuru Mungu sana, na pia ukiona umebakia kwenye hatua ile ile, mshukuru Mungu sana na uongeze juhudi. Yani maisha ni step moja kwenda step nyingine. Ndio, huu ni mfululizo wa matukio ya mafanikio. Ukiona umepiga hatua ya tatu, juhudi zinahitajika, na ukiona umepiga hatua ya nne, juhudi zimefanyika kubwa sana. Ukiona umepiga hatua ya tano, juhudi zimehitajika pia. Alafu ukaona umerudi step namba 2 na tayari ulikuwa step namba 5 kwenye maisha, tayari ni mtihani, na kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna mambo ambayo umeyafanya yamesababisha wewe ushuke. Kwa hiyo ukilegea utajikuta umeporomoka kuanza mwanzo tena. Nini unatakiwa kufanya unapotoka step 5 kwenye maisha mpaka step 1? Kinachotakiwa kufanya, usikurupuke. Unachotakiwa kufanya, wala usitaki kuamka haraka. No, kaa chini, plani upya, angalia ni vitu gani vimesababisha wewe uporomoke, yaani utoke namba 5 mpaka ufike kwenye 0, kwa sababu tayari umeshuka mpaka kwenye 0, haupo kwenye namba 1 tena. Sasa hivyo vitu ambavyo wewe vimekusababisha ukaporomoka ndivyo unatakiwa kudili navyo kabla hujaanza kusimama. Watu wanakosea, anapokuwa amepanda hatua mpaka amefikia yuko top hapa, akishuka chini ameporomoka, amefika mpaka hapa, yeye anahisi kwamba tayari amefeli. Na watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanaamini nguvu za giza, wanaamini uchawi na ushirikina, hivyo wanakwenda kwa waganga kutafuta nguvu ya extra. Na wakati mwanzoni alipanda ngazi zote pasipo nguvu ya waganga. Na hii ndio inakuwa changamoto ya watu wengi. Unaposhuka step, unapoporomoka, kuna tofauti kati ya kushuka na kuporomoka. Kuporomoka maana yake yani umetoka step kubwa na ukaenda step ndogo, ila kushuka unashuka katika utaratibu, yani ulikuwa level 5 unaenda level 4, level 3, unasema mbona nimeshuka hatua mbili kutoka chini, kutoka juu. Lakini kuporomoka inakuhitaji kuwa na subira sana. Cha msingi na cha kuzingatia, angalia ni vitu gani ambavyo vimesababisha wewe ukaporomoka. Maisha hayawezi kuwa constant, yani maisha hayawezi kuendelea jinsi yalivyokuwa, haipo. Itafika hatua lazima utashuka. Ukishuka kwa watu wataalamu, lazima uangalie ni vitu gani, lazima ujue vitu gani vimesababisha wewe ushuke na ni vitu gani ambavyo wewe vimekupelekea mpaka umeporomoka. Utaangalia mwenyewe level ulikuwa nayo na level umekuwa nayo kwa sasa, unasema hapana, mimi hapa kiukweli nilifanya mistake, nimefanya kosa 1, 2, 3. Hivyo sasa nataka nirekebishe 1, 2, 3. Tafuta ushauri sana kwa watu ambao wamefanikiwa na watu ambao ni wataalamu sana wa masuala haya ya maendeleo, especially kupitia njia za biashara, kwa sababu biashara ndo njia ambayo kila mtu anaamini ni sahihi kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Tuache tabia za kufanya vitu kwa mazoea, hazitotusaidia. Tuogope sana tabia za kufanya vitu kwa kikawaida, yani haijalishi ni kidogo kiasi gani, ni biashara yako, itangaze. Biashara ni matangazo, yani haijalishi ni kubwa ama ni ndogo kiasi gani, biashara ni matangazo. Lazima utangaze biashara yako. Dunia imebadilika sasa, wewe bado uko vile vile. Shauri yako, shauri yako, lazima ubadilike, uendane na kasi ya dunia bro, otherwise mimi sijui utakuwa wapi. So mfumo wa sasa Umetubadilisha. Tumia watu ili ufike unapotaka. Wataalamu wapo wengi, shida tu ni kwamba huamini, hubilivu, na ndio maana unaamini waganga wa kienyeji. Hizi ni step kubwa katika maisha, na ukiporomoka usikubali mtu akuingilie, usikubali mtu akuingilie, wala usikubali kukatishwa tamaa. Kama kuna watu wamesababisha wako karibu yako, wakate ili uende mbele, kwa sababu at the end of the day maisha ni yako, maisha ni jukumu lako. So mimi kawaida yangu natoa ushauri, wewe ni mtendaji, mwezeshaji ni Mungu, lakini kama hautothubutu kufanya unayoelekeza, kila mwaka tutakuwa tunatoa ushauri na huko vile vile tu, na waliofanikiwa na sisi tuko miongoni. Hatukuanza jinsi tulivyo leo, tulianza kidogo, tulianza chini, tulianza from scratch, lakini leo alhamdulillah tuko somewhere, tunafanya vitu. Usikubali, yani usilizike, usikubali kushindwa. Maisha ni jukumu lako bro. Mimi naamini wewe unaweza na ukafanya vitu vya vikubwa sana, lakini achana na hizo tabia ulizonazo, hazito kusaidia. Maisha ni step. Oya, tukutane pale pale mlimani. Tumefanikiwa sisi wote, si ndio malengo, si ndio madhumuni haya? Sasa twende pamoja. Asanteni sana. Ni mimi Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya ushauri wa biashara na maisha kiujumla. Mimi napenda sana ndugu zanguni, kwa wale wote ambao ndio mara ya kwanza kwenye chaneli yetu, tafadhali sana follow kama ni kwenye YouTube, subscribe, like, comment, share as much as you can. Share kwa watu ambao unawapenda wewe kwa wingi, ili na wenyewe wafaidike na elimu hii. Maisha ni chaguo lako. Wewe unapenda kuishi maisha gani? Kila mtu maisha mazuri, una juhudi nini unafanya ili uishi maisha mazuri? Ah, wewe zingatia sana unachokifanya na unachokitunza na unachozalisha. Kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka bro, ni hatari. Haya sha sawa, kwa heri.